Watu wengi wanafikiri utukufu ni nuru fulani.
Many people think glory is some sort of light.
Ndio, utukufu unawakilishwa na nuru pia.
Yes, it's represented by light because darkness does not represent glory.
Maana giza haliwakilishi utukufu. Na magonjwa hayawakilishi utukufu.
And diseases do not represent glory.
Umaskini hauwakilishi utukufu.
Poverty does not represent glory.
Ndio maana mtu akiumwa haambiwi hongera, anaambiwa pole.
That is why when a person is sick, they are not congratulated. They are sympathized.
Ugonjwa hauna utukufu.
A disease does not have glory.
Umaskini hauna utukufu.
Poverty does not have glory.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Kutokufanikiwa.
Not prospering.
Mtu akikosa kazi anaambiwa pole.
When a person is unemployed, they'll be given a sympathy.
Mtu akipata kazi anaambiwa hongera.
When a person is found a job, they'll be congratulated.
Kwa sababu kukosa kazi hakuwakilishi utukufu.
Because lack of job does not represent glory.
Kupata kazi kunawakilisha utukufu.
Good finding a job represents glory.
Mtu akipandishwa cheo anafanya sherehe ya hongera.
When a person is promoted, they make up a joyous celebration.
Huwezi kwenda kutafuta kazi
Going to look for a job, or you going to work,
au huwezi kwenda kazini ukaambiwa tumekushusha cheo, alafu narudi nyumbani nasema tuna sherehe leo.
and you're told we've demoted you, and you go back home and you say, we're celebrating today.
Nini?
Why?
Nimeshushwa cheo.
Because I'm demoted.
Huwezi kuandika barua ya kazi ukasema wakakuandikia barua huna kazi au umekosa kazi, alafu narudi nyumbani kufanya sherehe kwamba nimekosa kazi, chinja ng'ombe leo tusherekee.
You cannot write application later that you have lost your job, or you could not be employed. And you go back home to celebrate that I missed a job. Now let us slaughter a cow. Let us rejoice.
Lakini ukipata kazi au ukiteuliwa na rais leo kwamba wewe kuanzia leo ni mkuu wa wilaya,
But when you find a job, or when you're selected today, that from today you're a regional commissioner,
ni tofauti na anayetanguliwa kwamba kuanzia leo wewe sio mkuu wa wilaya.
it is different from the person that is demoted. That from today you're no longer,
Wewe uliyeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya unaanza kufanya sherehe nyumbani.
you then is elected to be a regional commissioner. You start to celebrate at home.
Aliyetanguliwa anaanza maombolezo, kwa sababu kutanguliwa au kukosa kunawakilisha kilio, kunawakilisha kukosa utukufu.
The person that is demoted, we will start to mourn. Because to be demoted, it represents a cry. It represents lack of glory.
Kupata cheo, kuteuliwa kunawakilisha utukufu,
Finding a job or promoted, elected, represents glory.
kunawakilisha kushangilia.
Represents celebration.
Kama ni mpira, kunawakilisha kushinda.
If it is football, it represents victory.
Kwa kupata kazi ni maisha ya ushindi.
So finding a job is a life of victory.
Kupandishwa vyeo ni maisha ya ushindi.
Promotion is life of victory.
Kupona magonjwa ni maisha ya ushindi.
To be healed of disease is a life of victory.
Kustawi ni maisha ya ushindi.
Prosperity is a life of victory.
Kupata mtoto ni maisha ya ushindi.
To finding a baby is a life of
Amen.
Kupata ndoa ni maisha ya ushindi.
victory. Marriage is a life of
Amen.
Kuanza kujenga ni maisha ya ushindi.
victory. To build is a life of victory.
Amen.
To rejoice is a life of victory.
Kufurahi ni maisha ya ushindi.
To celebrate is a life of victory.
Kushangilia ni maisha ya ushindi. Kufufuka ni maisha ya ushindi.
To resurrect is a life of victory.
Amen.
Aya.
Glory, glory to God. Hallelujah.
Pokea kibali cha ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Receive glory favor.
Amen.
Double favor.
Double favor.